Asanteni sana, karibuni.
Tuende kwenye countdown ya kuitazama jezi mpya ya Simba msimu 2025 2026. Tugeukie screen zetu tafadhali.
Simba kwanza. Nia njema na mapenzi ya dhati kwa klabu ya Simba inafungua ufahamu mkubwa na kuelewa ni nini kinapaswa kifanyike ili Simba Sports Club iyaishi maono ya kuwa klabu bora yenye hadhi ya juu zaidi duniani. Umakini unawaleta washirika sahihi pamoja kwa weledi na ubunifu wa viwango vya kimataifa. Kila lengo linafikiwa. Hakika ni nguvu moja. Leo inakuwa furaha kwa kila shabiki, mpenzi na mwanachama wa Simba Sports Club, kwani tunakwenda kuvaa zaidi ya jezi, tunakwenda kuvaa ubora, tunakwenda kuvaa hadhi ya juu zaidi. Hii hapa jezi ya msimu mpya wa 2025 2026. Hii hapa jezi mpya ya Simba Sports Club.
DJ, lete jezi mpya ya Simba hiyo. Na anayeleta jezi hiyo huyu ni mwanachama ambaye msimu uliopita alishiriki kupandisha jezi ya Simba katika kilele cha mlima Kilimanjaro, na leo ndio kama ambavyo unamuona amebeba sanduku hilo na kuliweka hapo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa jezi rasmi ya msimu huu. Mgeni rasmi, tazama hapo, na wewe ndio utakayethibitisha yaliyomo yamo. Watu pia wanataka waone kwenye skrini uzinduzi huo rasmi unavyofanyika. Tafadhali tuwekee hapo jezi display ilivyo. Kama jezi iliyopo hapa na nyote ni mashahidi, mnapaswa kuiona katika skrini yenu hiyo kwa mara ya kwanza katika ukumbi huu wa The Superdome Masaki. DJ.
Hiyo ndiyo jezi yetu 2025 2026. Na sasa mgeni rasmi, tunakuomba turudi pale ili uthibitishe jezi hiyo, na wale wote ambao wako madukani hivi sasa ruksa kuanza kuuza na kununua jezi hizo, na wale ambao mko ukumbini hapa, muda si mrefu mtaanza kupewa vifurushi vyenu.
Jezi, makofi mengi kwake hiyo. Jayrutty ameweza hajaweza? Tajiri yupo hayupo?
Tunaye
Mgeni rasmi,
Mimi ni Simba ndani ya moyo, ndani ya damu, naipenda Simba. Sio mpira tu, tuko fiti hadi hela. Mimi jina tu linanipa hela. Tunavimba tu, twapeperusha bendera. Mimi Simba tu inanipa hela.
kila mtu anaithibitisha jezi iliyozungumzwa ndiyo hiyo.
Anistaki,
Hawaangalii design, wanasema wanaangalia ubora.
staki. Oh, msinivute shati, niende wapi?
Mgeni rasmi, kama ndio yenyewe, tingisha kichwa.
Mimi ni
Ndio yenyewe.
kila mechi kwetu gol, ukipona umetwa draw.
Mgeni rasmi, ndio yenyewe. Wacha ijibu. Ndio yenyewe, sio yenyewe?
Sisi Simba say no, yeah.
Haya, naona QR code,
Wapinzani tunabo, yeah.
kuna barcode zake, kuna QR code kwa wale jamaa zetu wale wa kutengeneza feki wamekwama. Na nembo zote ni za mpira, yani raba. Hii hapa. Yale maneno ya Ahmed Ally mimi sisemi.
Makofi mengi jamani, jezi hiyo. Kazi yake ameikamilisha, amethibitisha kuwa ndiyo jezi yenyewe hiyo. Amefungua na anafungua tena nyingine kwenye rangi tofauti, na zote zitaonekana hapa kama ambavyo mnaziona kwenye video hizo kwenye screen, na zote zimekuja. Mgeni rasmi anaithibitisha moja baada ya nyingine. Ufunguzi mwingine huu hapo, ndio ya blue ambayo mnaiona kwenye video, na yenyewe pia anafungua kuithibitisha.
We bana, mnyama mmemuona? Huyo ni mnyama wa bluu ambayo ni jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Hebu size yake mgeni rasmi itanue tena. Hii ni X2. Ni X2. Hii ni jezi kutoka Ulaya. Kwa hiyo saizi zake ni saizi za Ulaya. Kwa hiyo kama mwaka juzi ulivaa X7 ukawa unajisikia mnyonge, wewe mnene sana, umevaa X7, hauna unene huo, unatosha kwenye X2. Mnyama kutoka Diadora huyu hapa. Ndugu yangu Chiko, mwaka huu navaa X2. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia unyonge navaa XL, ila mwaka huu narudi kwenye size yangu navaa small. Jamani, hii ndio jezi yetu mpya ya msimu huu. Nyekundu jezi mama, jezi ya away pamoja na jezi ya tatu kwa maana Tayari jezi hizi zimeshafika madukani.